Simba leo bila mashabiki umeona ngumu kiasi gani?
Ilikuwa ni ngumu, lakini tunamshukuru Mungu tumefanikiwa.
Mfano huyu Chama asingefanya ukorofi wake wa kuondoka, bado sisi tunatumia. Unaona, sio kwamba tumemwacha kwa ajili ya umri wake, lakini akaingia na tamaa, basi tamaa nyingi mbele giza.
Zimbwe, bali Yusuf Kagoma kidogo mwanangu. Sio tuongee kidogo. Mambo vipi?
Poa poa.
Shwari.
Shwari.
Mechi umeionaje?
Mechi ilikuwa ngumu.
Ndio. Mwanangu unakichafua kweli kweli pale kati.
Namshukuru Mungu tunapambana.
Nataka niwaambie Watanzania wote sasa, Watanzania wanawakilishwa na timu moja ili tuweze tukarudisha heshima. Wale ambayo wanasema oh, hii ni kikombe cha walioshindwa, hiyo wanajipoza tu. Hii ni kikombe kikubwa, na hapa inshallah tutachukua hii kikombe, halafu tutakuja kucheza na bingwa wa mabingwa wa hili kombe. Kama wangekuwa hawakufungwa ile mechi za nyumbani, na ile timu ya Al Ahly sio timu ngumu sana. Sijui kwa nini Yanga naye walifungwa hapa goli moja, wangeweza kushinda. Lakini tumeshinda bila mashabiki. Mshabiki wetu alikuwa ni moja tu ambaye ni mama, yeye peke yake anatosha. Akishatia neno kwetu, basi wachezaji tunafikishia kwamba mama kaleta salamu, basi wachezaji wanaingia na moto. Kwa hiyo namshukuru mama vile vile, lakini tulikuwa tuna uhakika wa kupata point. Unajua kuna aina wawili wapishi, mmoja huwa anaonja kama chumvi ni sawa sawa, sio sawa. Mwingine ana uhakika tu, wala hapa nini haonji, anaweka anapakua. Sasa sisi tulikuwa tunajua, ndio maana mimi kwa bahati mbaya sina, lakini nilikuja na vitamutamu kutoka nyumbani, niliambia wachezaji tunashinda na baada ya game tutawapa, lakini bahati mbaya zimeisha. Kwa hiyo tulikuwa tuna uhakika kwamba tunaweza tuka, lakini nataka niwaambie Watanzania wote sasa, Watanzania wanawakilishwa na timu moja. Naomba tuungane ili tuweze tukarudisha heshima. Wale ambayo wanasema oh, hii ni kikombe cha walioshindwa, hiyo wanajipoza tu. Hii ni kikombe kikubwa, na hapa inshallah tutachukua hii kikombe, halafu tutakuja kucheza na bingwa wa mabingwa wa hili kombe kwenye Super Cup. Kwa hiyo naomba tu mashabiki wa Simba msione kwamba hawa wakiwa wanawa ambia tu kikombe kidogo, basi CAF wasingeweka kikombe kidogo. Unaona? Na kama ingekuwa kikombe kidogo wasingechukulia maanani kuwazuia mashabiki kuja. Kwa hiyo ni kombe kubwa, inshallah tutafika mbali mwaka huu.
Mabadiliko ambayo yametokea kwenye timu kuanzia kwenye benchi la ufundi, wachezaji wapya, unaona wakifikia malengo hayo ya fainali na kuchukua kombe?
Kwa mechi ya leo kwa kweli walikuwa wamepoa. Mliangalia kwamba walikuwa hawatafuti sana. Ndio maana goli karibu 4 za wazi kabisa walikuwa wameshindwa kufunga. Lakini zile mechi mbili ambayo tulikuwa tunahakikisha tupate nafasi, nyewe wenyewe ni mashahidi, walicheza kufa na kupona. Sasa unajua mpira nasema kila siku kwamba 50% ni uwezo wako, 50%, 40% ni kichwa chako unavyochukulia, na 10% ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Bahati haiji bila wewe kufanya kazi kwa nguvu. Mungu akuletee zawadi nyumbani kwako. Lazima uende kazini usumbuke, ndio Mungu anakuletea. Kwa hiyo wachezaji waliingia kwamba sio kwamba walikuwa wanatafuta kitu hasa, lakini wamejitahidi na washukuru. Lakini leo mfuko wa mama tungepunguza ingalao kwa milioni 20 au 25.
Watani zenu Young Africans wameondoshwa, kumechangia na nini? Experience ama kuna sehemu walilegalega mpaka wameondoka?
Unajua wao walikosea mwanzoni. Maswali na sana, ukifanya mwanzo mzuri umemaliza nusu kazi. Lakini wao zile mechi mbili ndio zikawasababisha wafanye vibaya. Kwa hiyo wanatakiwa, kila mtu anatakiwa awe mwangalifu kutoka mwanzo. Haya mashindano ukipoteza kidogo basi inakuwa vigumu kurudi tena. Kwa hiyo jana tuliona kwamba walipambana, lakini kama wangekuwa hawakufungwa ile mechi za nyumbani, na ile timu ya Al Ahly sio timu ngumu sana. Sijui kwa nini Yanga nayo walifungwa hapa goli 2. Wangeweza kushinda. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili nimepatana na timu mechi tatu. Nilienda Tunis, tulienda Angola na niko hapa leo. Kwa hiyo kati ya pointi 9 angalau nimeweza kushuhudia pointi 7. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kutujalia na kutupatia baraka ili tuweze tukasonga mbele.
Wapo ambao wananyoosha kidole kikosi cha Yanga kwamba wachezaji umri mkubwa, inaweza kuwa moja ya sababu.
Si kweli kwamba wachezaji walikuwa wana umri mkubwa. Maana kama kwa mfano huyu Chama asingefanya ukorofi wake wa kuondoka, bado sisi tunatumia. Unaona, sio kwamba tumemwacha kwa ajili ya umri wake, lakini akaingia na tamaa, basi tamaa nyingi mbele giza. Kwa hiyo ameenda kule, hapa alikuwa na heshima kubwa sana, lakini kule anaingia kama mchezaji wa akiba. Hapa alikuwa anacheza dakika zake zote, lakini ndio maana naambia wachezaji, nimepata wachezaji wangu wadogo hawa wakina Kisambi, na nikamwambia msifuate pesa wala msiwe na kichwa kubwa. Siku mkiwa na kichwa kubwa mpira utapotea, wala msiwe na tamaa. Kwa hiyo tunaongea nao polepole, na hisi kwamba inazama akili. Nashukuru sana.
Hapo unapata mwanga hapo. Kwa giza. Ni wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wanatoka vyumbani sasa kwenda kwenye basi, na huyu ni kiongozi Azim Dewji amepita, lakini sasa tunawaona baadhi ya nyota wengine wakipita na wenyewe kurejea. Haya, huyo ni Leonel Ateba amepita, lakini Mohamed Hussein Zimbwe bali Yusuf Kagoma kidogo mwanangu, tuongee kidogo. Mambo vipi?
Poa poa.
Shwari.
Shwari.
Mechi umeionaje?
Mechi ilikuwa ngumu.
Ndio. Mwanangu unakichafua kweli kweli pale kati.
Namshukuru Mungu tunapambana.
Ndio. Simba leo bila mashabiki umeona ngumu kiasi gani?
Ilikuwa ni ngumu lakini tunamshukuru Mungu tumefanikiwa.
Ndio. Kutinga katika hatua robo finali, michuano mbele ambayo mnakuelekea, mnaionaje hasa nafasi yenu ya kwenda mbali zaidi?
Nafikiri kila kitu Mwenyezi Mungu anapanga, lakini pia juhudi ndo kila kitu. Kwa hiyo sisi tutapambana ili tuhakikishe tunafanikiwa kuvuka hatua inayofuata.
Mara ya kwanza unashiriki michuano hii mikubwa na Simba, unaonaje hiyo nafasi ambayo umeipata?
Namshukuru Mungu napata.